Haujakuja duniani hapa kijijini kwenu kwa ajili ya yule binti. Umekuja kulipiza kisasi. Achana na yule binti, fanya kilichokuleta.
Samani kaka, unajua ukaribu wako wewe na mjomba wangu unanitia wasiwasi sana. Hivi unaweza kuniambia mna ajenda gani?
Wewe vipi wewe? Kwa hiyo umeshindwa kumuuliza mjomba wako na kuniuliza mie? Au umekosa njia ya kupita? Sasa sikia. Pita hivi. Pita hivi.
Unajua shoga yangu, tofauti na kunisuka kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ni kuhusu tu mjomba wangu. Unajua mjomba wangu bado hajaoa na mjomba wangu amekaa na kufikiria, kaona kuwa wewe ndio mwanamke sahihi sana kwake. Mjomba wangu anakupenda sana.
Hivi Sonia, una akili wewe? Kabisa, yani mimi nitembee na mjomba wako? Na kijiji kizima hiki kinamuogopa. Sio kijiji tu, hata mimi mwenyewe namuogopa. Kwa hiyo siwezi kutembea na mtu kama yule. Na hivyo mwenyewe mimi nakuja hapa kwa ajili tu ya kukufuata wewe. Isingekuwepo wewe nisingekufuata. Na kama hutaki mimi kuja hapa, bora wewe unaniambia. Naona una kitu kingine cha kuniambia. Mimi ngoja niende. Kwa heri.
Sonia, mbona huyu rafiki yako baada ya kuniona mimi tu anaondoka? Shida nini?
Hata sifahamu mjomba.
Sawa. Na vipi kuhusu lile swala langu? Umemwambia?
Nimemwambia, lakini bado mjomba anaonyesha kuwa ni mgumu sana wa kukubaliana na hilo jambo ambalo unalitaka.
Kwa hiyo amekataa?
Ndiyo mjomba.
Sawa. Basi wewe nenda kaendelee na shughuli zako za kupika huko ndani.
Ndugu zangu, msiba umepita na tunashukuru tumezika salama. Lakini hapa kuna jambo moja ambalo nyinyi mnalichukulia kawaida sana kuhusiana na Bwana Gozi. Hivi nyinyi mnalichukuliaje hili swala? Ndugu zetu watatu tumeshawapoteza, alafu mbaya tunamjua, alafu tunamchukulia poa poa. Nisikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi mpaka sasa hivi siwezi kulichukulia kawaida hili swala. Na hapa ninavyozungumza namfuata na ninaenda kumwambia kwamba yeye ndio mbaya husika na vifo vya ndugu zetu.
Unajua kaka, unachoshinda kuelewa ni kitu kimoja.
Sisi Gozi sio kwamba tunamuogopa. Hapana. Ila issue nini kaka? Sisi tunaogopa kukupoteza. Sisi bado tunakupenda ndugu zako. Hatuna tegemezi lingine zaidi yako hapa nyumbani. Hebu imagine umeenda huko, hayo umepotea pia. Sisi tunaishije hapa?
Finanga, usichokijua mimi bendera chuma, mlingoti chuma. Naitwa Doko Kipala Ingwe. Oya, wenye vipala hatuchekeshi hata siku moja mwanangu. Yaani hilo neno lako unalozungumza halinikatishi hata mara moja kulifanya hili jambo. Na hapa ninavyozungumza na kwenda. Gozi! Huu ndo mwisho wako. Wewe nani uogopeke kijiji kizima? Wewe nani unaonyesha ubaya katika hiki kijiji? Umenulia ndugu zangu hawa watatu. Sasa leo ndo mwisho wako.
Sasa wewe leo utabakwa mchana kweupe.
Kumbe
Watabakwa mchana kweupe watu.
Kazi imekwisha.
Habari, mimi naitwa Shadow, nikiwa kama CEO wa Shado TV. Tunawaahidi mazuri, lakini tunawashukuru sana kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho wa episodi zetu hizi za Chini ya Kaburi. Lakini pia tuwaahidi vitu vizuri vingi sana vinakuja. Cha msingi tu ni kusubscribe channel yetu ya Shado TV ili uwe wa kwanza kupata movie zetu. Asanteni sana.